Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu naitwa Albert Nitwa na nitawaletea habari za kitaifa. Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Zaidi ya mabanda 80 yakiwemo maduka na maeneo ya kuishi wafanyabiashara wenye asili ya Tanzania bara yameteketezwa kabisa kwa moto na kundi la watu wenye silaha katika kijiji cha Pwani Mchangani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mwanahabari wetu Maulid Hamad Maulid anaripoti.
Tukio hilo lilihusisha vijana wapatao 20 wa kijiji cha Pwani Mchangani wakiwa na silaha za asili na walitumia petroli wakati wa kufanya zoezi hilo katika maeneo mawili tofauti ya kijiji na kuteketeza kila kitu na hivyo kusababisha hasara kubwa ya zaidi ya shilingi milioni 400.
Kama saa 10:05 wamefika vijana kama 20 wakiongozwa na Talibu Faki. Walipofika wanasema Wabara lazima muame, lazima mrudi kwenu, mtarudi kwenu, tumewachoka, tunataka muungano uvunjike. Sasa walivyokuja tu akavamia mabanda na kuanza kubomoa. Walivyoanza kuchoma makazi yetu tu tukaomba basi tunaomba tutoe vitu vyetu, wakasema hakuna kitu chochote kinachotoka.
Waliokuwa wanatuambia kwanza, baada ya kutokea wakiwa na mapanga na visu, walikuwa wanasema Wabara hatuwataki, huu muungano uvunjike, muondoke. Baada ya hapo sisi tuliona hatuwezi kuanzisha vurugu na wao, tulichoweza nini ni kuweza kwamba tu tumeacha kimya, na kama tulivyoshauriwa na halmashauri kwamba hao watu kama watakuja msigombane nao, na sisi tumefanya hivyo.
Ulikuwa mkubwa sana. Kuna watu wamekuja na mapanga wakachoma moto, yani wametoka kule juu, tukakimbia kuja huku nao tukakuta tayari wameshachoma moto, na wanatoa matisho makubwa kweli, kwa sababu walikuwa wanaongea kwamba tumewachokeni, muungano hauna nafasi tena.
I heard the shouting and we saw a big fire. So we took a lot of buckets and started drop water from the sea to the fire.
Hata hivyo, katibu wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A amekiri kwamba eneo hilo lilitolewa kwa wafanyabiashara hao na kwamba uvamizi uliofanywa na baadhi ya wanakijiji hiki hawautambui na wala halmashauri yake haikutoa agizo hilo.
Na swali la kwanza, halmashauri inatambua kuwepo kwa hawa, lakini swali la pili, halmashauri haijahalalisha kufanyika tukio la jana, na badala yake ilikuwa imo katika mkakati ya kuhakikisha kwamba halitokei hilo, na nadhani wanakijiji wanatambua juhudi zetu na hawa waliokuweko hapa wanatambua juhudi zetu la kulitaka hili liende katika hali ya usalama.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja na naibu mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai Zanzibar waliofika eneo la tukio wamewataka waathirika kwa utulivu wakati jeshi la polisi likiendelea kuwasaka wahusika.
Mimi najua ni uhalifu ndio umetendeka hapa. Sasa kama uhalifu kuna ubara na Uzanzibari, tayari mambo mawili ya tayari. Umenielewa? Mimi nimekuja nikijua kwamba kuna wahalifu amefanya uhalifu. Lakini kumbe kuna kitu kama hicho, kama ni kweli, basi sheria ilikuwa mkondo wake.
Mimi nachukulia moja kwa moja ni tukio la kihalifu. Hakuna kitendo chochote kinachohalalisha uamuzi uliofikiwa wa kuchoma mabanda haya. Kwa hiyo ni tukio la uhalifu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufuatilia taratibu za kisheria zichukuliwe dhidi ya wote ambao waliohusika.
Kutokana na tukio hilo la kushtusha na kuhuzunisha, tatizo kubwa linalowakabili waathirika kwa sasa ni kubaki na nguo za mwilini peke yake, hali inayowapa mtihani mkubwa wa jinsi ya kuendelea kuishi, hasa njia ya kuweza kupata riziki ya chakula na mapahali pa kulala, hasa ikizingatiwa kwamba wote ni wageni visiwani humu.
Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Pwani Mchangani, mkoa wa Kaskazini Unguja, Maulid Hamad Maulid, ITV.